Mnaendelea aje? Kwa majina naitwa Halima. Mimi niko kazi hapa Saudi na niko mahali kunaitwa Riyadh. Mimi nimekosana na hawa wasichana wa hii nyumba, alafu ile jambo ule msichana yani kila siku wana shida na mimi, kila siku wana shida na mimi. Sasa leo huyu msichana ameniambia mimi nikienda kulala atakuja kuniua. Unaona? Sasa nashindwa, nimekukosea nini mpaka kiasi kwamba uniue? Nikifikiria wale wasichana wanasafirisha wakienda nyumbani wakiwa maiti, nikasema hapana. Nimefanya kazi zangu vizuri, nimekata kuku yao, nimewatengenezea salata, kila kitu. Nikasikia roho yangu inaniambia, unaona hiyo kitu mambo utauawa, hiyo kitu ni mbaya sana. Nenda kawaambia huyo mama apige simu ofisini ambaye ilikuleta hii ya Riyadh, niko Riyadh. Unaona? Lakini sasa huyo mama nilipoenda kumwambia, kwa nini mtoto wako ananiambia nikienda kulala leo ataniua? Msichana wa miaka 30, wasichana wawili na mama. Mama alikuwa ameenda safari, alirudi jana. Nakwambia hiyo imeleta shida. Yaani ingekuwa kama si bibi ya kijana yake kukaa hapa na watoto, kuja kuishi hapa kama one week imeisha akiwa hapa. Nye leo mungesikia tu mimi nimekufa. Leo ningekuwa ni wawe na Waarabu. Watu familia nafanyia kazi watu saba. Wasichana wawili tu, msichana mmoja ameenda kazi na kijana, lakini nyuma amebaki plus baba, wote mwenye ameshika, yani kila mtu ameshika kitu anataka kunilinga. Tena huyo mama ameanzisha maneno tena, ndiye anakuja kusema pana, mwacheni, mwacheni, mwacheni. Nimetolewa hiyo room, hiyo nyumba, nimewekwa hapa. Mimi naomba mtu mwenye ako Riyadh, tafadhali, mi nataka nitoke mguu wangu polepole niende, kama nikikutana na polisi inisaidie, maana sasa sina otherwise, sina otherwise, sitaki kufa. Wameniweka hapa, niko kama mjinga, nataka nitoke, geti iko wazi. Nataka mwenye atasikia hii ujumbe, nimenunua bundle zangu za 500. Nataka tu nipate usaidizi, niende kwa ile ofisi, huyu mama hata kama ni polisi apigiwe simu, niko na namba ya huyu mama, niko na namba ya huyo kijana, niko na namba ya msichana wake. Apigiwe simu akuja nikate tikiti niende nyumbani. Imebakisha mwezi mmoja tu niende zangu. Naomba tu wenzangu wenye wako Riyadh, tafadhali niokoeni maisha yangu maana.
So guys, huyu msichana ni Mkenya mwenzetu, ako Saudi Arabia. Nimeona hii video nikasema acha niwaekee tu hapa guys, juu mimi nimeona nikasikia like ni uchungu, ikiwa uchungu juu unasikia mtu unafanya kazi unatishiwa kuuliwa, and then ukiambia mwajiri wako wanataka like wana gang up against you. Na juzi nilifanya video hapa nikasema guys, hawa watu hawapendi mtoto wao akitajwa kitu. Mtoto amekosea, mtoto amefanya kitu na hawataki useme. Kama huyu msichana anasema huyo msichana alimtishia kumuua, ni mtu ako over 30 lakini ni mtoto kwa mamake. Guys, if utawahi jipata kwa some situations, hata usingojage mtu akupea advice, usingoje. Kwanza especially nyinyi wenye mko Riyadh, mko na chances, a lot of chances za kujiokoa. If you are watching this video na uko kwa nyumba yenye unathreateniwa na uko Riyadh, imagine uko na a lot, a lot of chances za kujiokoa. Number one, Riyadh ndo kuna embassy. Riyadh polisi ni mingi. Riyadh ndo kuna deportation. Like uko na a lot of chances za kujiokoa wewe kama Mkenya na unathreateniwa. Usikubali kutulia mahali unathreateniwa guys. Ikifika mahali mtu anakuambia eti naweza kuua, run for your life. Torokea maisha yako kwenye itaponea. Juu haujui kutaenda aje. Na kuambia mamake ndo hata mambo inakuwa worse. Ndo inakuwa worse. Because mamake atageukia tu msichana wake. They can even do it together, wakumalize wote wawili. If guys utawahi na if mko TikTok guys, before hata nimalizie, nitaweka page ya huyu msichana hapa. Hiyo video yake haija trend, iko like iko pale pale juu hana followers wengi TikTok, like haijaenda mahali, iko pale.
So if uko TikTok, hii ndo akaunti yake, enda tu kwa hii akaunti yake urepost hiyo video. Juu video kama hizo inafanga itrend ndo maybe tuone kama mtu atasaidika, lakini kibaki hapo kwa page yake ni ngumu sana kusaidika. So if uko TikTok, enda kwa page ya huyu madam, repost hiyo video ama ushare. Maybe anaweza pata help from somewhere, asaidika, atolewe kwa ile nyumba. Juu hatujui what can happen, hatujui nini kinaweza fanyika guys, hatujui. Na mimi hawa watu haki hatuwachukii, tunawapenda juu wanatusaidianga, pesa yao hutusaidia, lakini wakati mwingine wanakuwa kama mashetani, na sijui kwa nini. Yaani kwao kufanyia mtu vibaya inakuanga kitu rahisi kabisa. Au I wish hawa watu wangekuwa wanakaa chini kwanza wafikirie zile kazi tunafanya, how we are getting tired, like zile mambo tuna ma sacrifice tumemake kuacha watoto wetu, kuacha familia zetu, tukuje kuwafanyia kazi and then mtu anakutreat hivi. Hawa watu wanakuanga na hiyo time. Ama tu wajitolee siku moja watembee like Kenya, waone the kind of love watapata hadi kwa barabara. Kwa barabara hata mtu akipita hivi like you will feel like uko loved. Ile love utaifeel vizuri sana kuwa Kenya, maanake utatembea tu watakusalimia, watakuappreciate like utatembea tu watu, ukiona tu watu wana feel poa kukuona, kuona mgeni Kenya. Lakini tukikuja huku una promise kuua mtu alafu mnamchapa mkiwa karibu familia mzima. Haki Mungu atulinde guys. Na ukiona unarudi Kenya ukiwa mzima mazi, take only few minutes kushukuru Mungu.